Rais wa Hehe wote Tanzania au Mashaka Kapingo, lakini kiumaarufu zaidi hata Mama Samia mwenyewe ananijua. Ukigugo tu pale ukiandika mzee Utopolo unanipata mzee wa miwani mitatu. Haina umbambamba hiyo kaka. Kwanza kama Yanga tumefurahi kweli kweli, tumeenjoy ujue. Mtoto huyu alituchokozaga kule wapi kule? Ilikuwa Dar es Salaam. Alijaribu kumkaba muuza visu, lakini akisahau kwamba muuza visu huyu bado kuna siku atakuja kukutana naye. Sasa alinikabia kiwambazani na mimi nimekuja kumkabia huku huku nyumbani kwake. Sasa ubaya kwamba mimi nimemkaba zaidi kwa sababu mechi ya kwanza kule yeye alinipa kibajaji, mwisho siku nikang'oa tairi moja akashindwa kwenda. Sasa mimi leo nimempa bajaji leo tunamwacha na tali tali nayo hapa Tabora hapa. Kwa hiyo ile mechi tulosema kwamba no street no surrender, mechi ya kisasa, mechi imeshaisha. Kwa hiyo 3-0 na hapo ujue refa katunyonga ujue. Kwa sababu zile chuma mbili unaona la Ismail naye sio alikuwa kabeti yule katukatalia zile goli. Lakini uzuri kwamba tumemfumua goli nyingi nyingi kaka. Yanga hatari kaka. Huu mzinga wa nyuki ukiuchokoza tu andaa mbio. Kama una mbio kinachofuata kudufuliwa tu. Kwa hiyo pointi 3, magoli matatu, kila pointi na goli lake moja. Sijui nimeelewana. Na mechi hii watoto wa Mudi alikuja kumuunga mkono nani Tabora. Hasa ngawa watoto walivyokuwa mbumbumbu watoto wa Mudi. Anakuja kumuunga mkono nani Tabora. Yeye mwenyewe hajui kama ana majanga Almasri kule. Sasa kama Yanga tunaenda kula bata batani na magoli yetu matatu. Huku tunamwambia Almasri hebu tupigie baba, naziona 5 leo kule. Yaani kule 5 naziona mimi kaka. Tunaenda kula kuku kwa mrija, soda kwa umma. Wewe ushawahi kula starehe hiyo kaka? Kwa hiyo wala Almasri akimaliza kule mechi ya tarehe ngapi? Wanakuja kule jana sio tarehe 8, sio tarehe 9. Tuambie Almasri watakavyokuja, mashabiki tu tuletee jezi tu kaka. Hii imeisha kaka, mtoto yake ni nepi. Hiyo michezo anocheza Tabora Yanga si tushaimaliza. Mwambie hawezi kucheza na sisi. Mwambie aenda kacheza na kocheza kiliki. Baba kisasi kimelipwa kaka.
Hivi kisanaa hapa mmelipa kisasi au mmesuluhu?
Mimi nimelipa kisasi. Na ndio maana wakati naongea nimesema yeye alinipa bajaji nikang'oa tairi moja. Yaani alinifunga goli 3-1. Sio nielewana sijui. Lakini nilipomkuja hapa nimempa bajaji iliyoenea yani 3-0. Na ndio maana hata kuna nyimbo inakuja na 3-0 3-0 3-0 wamebana wameachia 3-0 3-0 3-0 kaka. Kwa hiyo mimi nimempa bajaji iliyoenea, mimi nimelipa. Yaani ukisikia kwamba alinikaba muuza visu lakini kachoropoka. Basi na ndio maana hata kwenye mechi tulikuwa tunakuja tunasema no retreat no surrender. Sisi ni askari tuliopigwa risasi na Tabora United. Bahati mbaya alifanya makosa sikufa. Sasa tumewasha swali risasi imetolewa. Nikasema adui wangu yuko wapi? Tabora. Na namfuata akalia na maumivu nilompa. Na bahati refa alikuwa kabeti, vingine ilikuwa 5. Maana kuhusu kusimika si minara. Sisi ni wakali wa kusimika minara kaka. Kwa hiyo tuambie Tabora United wakacheza nako chezaga. Na mwambieni yule msemaji wao Christina nani? Mwagala yule. Mwambieni mpira miguu duniani kote. Tanguliza mguu kwanza afu mdomo ufuate. Sasa Christina Mwagala anatanguliza mdomo mpira nyuma. Unaona sasa shida hiyo sasa. Kwa kaponza.
Ni mechi iliyozungumzwa takriban kwa wiki nzima Tanzania. Hamkuwa na mashaka?
Sisi kwanza tulivyomaliza ile mechi ya FA dhidi ya Songea. Tukasema sasa hii mechi imeisha. Sasa kituo kinachofuata Songea. Sasa pale pale Yanga wakaweka neno pale kwenye ukurasa wao kwamba mechi hii ya kisasi. Likangalombo akauliza ya kisasi kivipi? Akamwambia tunakupa clip. Hebu angalia. Akaiona ile mechi ambayo tumefungwa kule Chamanzi kule. Likangalombo alilia sana mpaka anakuja anafika Tabora alikuwa analia sana. Kumbe alikuwa na hasira na magazabu vile vile. Unaona sasa tulivyompa kibajaji hapa. Kwa hiyo tumwambie Christina Mwagala, mwambie enda kacheza nako chezaga. Sisi tumeelewana sijui. Kwanza niwapongeze hawa na Tabora. Kwanza sio wakimbiaji. Kuna timu zingine wakiiona ile logo ya daima mbele nyuma mwiko, mnafika uwanjani mbio hayupo. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwa hawa hapa, kwa nini tuseme hawa kwa mbio hawa? Hawa hapa wana mbio. Hawa sio watu, wamelitia aibu taifa hawa viumbe. Mpaka sasa hivi Tanzania tunazungumziwa kwamba Tanzania sasa hivi kuna timu akiiona daima mbele nyuma mwiko mbele. Tena ukiniuliza sasa hivi hawa na Tabora na watoto Mudi nani yuko bora? Nakwambia Tabora yuko bora kwa sababu analeta timu kwa muda mwafaka na siku mwafaka. Lakini huyu sasa hivi hata mkitupanga mechi, kwa sababu ile mechi ya ligi kuu ile haile tushasema hatuchezi, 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 hatuchezi. Lakini huyu kitaka nipange naye kwenye FA kashatumbukia kwenye nane bora wewe. Naomba bodi ya ligi anipange naye. Lakini sasa kunipanga naye kwa sababu tumeona tarehe 8 katutia hasara. Naomba bodi ya ligi kama anatanipanga kwenye robo finali ili asinikimbie, inatakiwa ziende defender na wanajeshi wa kutosha kule Bunju waende akamkurupushe kule waje naye kwa Mkapa pale. Vinginevyo haji tena anatia watu hasara. Muoga huyu bwana huyu.
Asante sana.